Ni mwendelezo kutoka katika msiba wa aliyekuwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye umauti umemkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022. Tumeweza kumpoteza mwanadada Maunda Zahir Zorro ambaye alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986. Umauti umemkuta akiwa na takribani umri wa miaka 36, huku chanzo cha ajali, chanzo cha kifo ikiwa ni ajali ambayo imetokana na gari ambalo alikuwa akiliendesha yeye aina ya Vitz zenye namba za usajili T 993 BBE ambalo limegongana uso kwa uso na gari la mchanga. Na taarifa za kwanza zinadai kwamba kifo cha Maunda Zorro kilitokea tu mara baada ya ajali hiyo, ambapo kutokana na taarifa za ndugu wa karibu wa Maunda Zorro ambaye pia ni dada wa damu wa mwimbaji maarufu hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Banana Zorro, zinadai kwamba mwanadada Maunda Zorro alikuwa akitokea kwenye msiba wa rafiki yake na alikuwa akirejea nyumbani. Mume wake aliwasiliana naye majira ya saa 2 usiku na Maunda Zorro akamwambia kwamba ndo nimetoka darajani, kwa maana ya daraja la Salenda, kwamba anaelekea kupata chakula sehemu alafu baadaye atarudi nyumbani. Lakini baba yake mzazi Mheshimiwa Zahir Zorro ambaye ni legend pia wa muziki wa Bongo Flava anasema alianza kuona viashiria vya mwanae kuweza kukata roho ndani ya wiki moja iliyopita, kutokana na kwamba alianza kukosa hamu ya kula, akawa anakaa ndani na mawazo, na hiyo anahisi kwamba ndiyo iliyokuwa ni taarifa au kiashiria cha kwanza kabisa cha kuonesha kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitaenda kumkuta. Na mapema ileo anaweza kushangaa na kuona mwanae anapokea taarifa kwamba mwanae ameaga dunia. Mastaa wengi wa muziki wa Bongo Flava, nazungumzia star kama akina Kajala Masanja ambaye amezaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, wameweza kuonesha hisia zao juu ya msiba huu. Lakini Harmonize pia, Rajabu Abdulkahar ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kushare hisia zake juu ya msiba huu wa Maunda Zahir Zorro. Lakini ukiachilia mbali Harmonize na Kajala kuwa kati ya mastaa ambao wameshare hisia zao juu ya msiba huu, lakini pia mwanamuziki nguli wa muziki wa Bongo Flava si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz, King Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac, ambaye amezaliwa Oktoba ya tarehe 2 ya mwaka 1989. Pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kushare hisia zao juu ya msiba wa mwanadada huyu ambaye anafahamika kama Maunda Aziel Zorro. Diamond Platnumz kupitia katika Insta story ameandika Rest in Paradise Maunda, alafu akawa ameweka emoji za mshumaa. Lakini watu wengi pia akiwemo msanii ambaye anafahamika kama Rayvanny Vanny Boy Toi la China, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa ambaye pia yuko signed chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, aka Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Mtu mzima Raymond Mwakyusa ameweza kushare hisia zake na yeye pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambapo amepost picha ya marehemu Maunda na akaandika MAP. Huyo ni Rayvanny ambaye amezaliwa Agosti ya 22 ya mwaka 1993 kule maeneo ambayo yanafahamika kama Nzove, Mbeya. Lakini jina Koalawala, moja kati ya vijana ambao wanaunda kundi la Weusi, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kushare hisia zao kupitia katika ukurasa wa Instagram ambako ameandika poleni sana kwa msiba, pole sana my brother, kama amemtag Banana Zorro, akasema Mwenyezi Mungu awape nguvu. Lakini pia Angela the Black Queen, moja kati ya watu ambao wako signed chini ya klabu ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, pia ni watu ambao wameshare hisia zao juu ya mwanadada Maunda Zorro ambapo amepost picha yake na kuandika RIP. Chege Chigunda, mmoja kati ya watu kutokea TMK, na yeye ameguswa, ameandika RIP Sister Maunda. Lakini Maimartha Jesse, moja kati ya wadada pia ambao wameshupalia umbea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na ndio unaowapa chakula, amepita katika ukurasa wa Instagram na kusema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zote na kuishi siku zake za kuishi ni chache sana, na siku hizi zimejaa shida na mateso. Pumzika salama Maunda jamani, tumeongea juzi tu hapa. Binamba Nanga kasema pole Banana Zorro, pole kaka, nyuma yake mbele yetu. Official Sheta kasema sote njia yetu ni moja, inshallah Mungu atupe mwisho mwema. RIP Sister Maunda Zorro. Beka Flavour kasema hinla ila wa hinla ila la jiun, kapumzike kwa amani Maunda Zorro, mbele yako nyuma yetu. Hizo ni baadhi ya jumbe tofauti tofauti ambazo zimeweza kutolewa juu ya msiba wa dada yetu, si mwingine ni Maunda Aziali Zorro ambaye alitamba na vibao kadhaa ikiwemo Nataka Niwe Wako na vibao vingine ambavyo alivifanya chini ya bendi yake pamoja na baba yake. Moja kati ya bendi ambayo imeweza kufanya makubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, tunapenda kutoa pole kwa familia nzima ya Maunda Zorro, kwa maana ya mzee Aziali Zorro, mzee mheshimiwa mwenyewe Banana Zorro, kwa kukutwa na msiba wa binti yao Maunda Zorro. Lakini pia tunapenda kutoa pole kwa watoto wa Maunda Zorro, ambapo tunafahamu Maunda Zorro ameacha takriban watoto watatu wa kiume, lakini pia amemwacha na mume mmoja. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media, pia tunapenda kutoa pole kwa tasnia nzima ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa kuweza kumpoteza mwanadada au kuweza kumpoteza kiungo katika game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Elly Media, pia napenda kutoa pole kwa serikali ambayo imekuwa ikipigania sanaa kila kukicha, kuona sanaa inaweza kufika kule ambako inastahili kufika. Kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo tumekuwa tukiziachia hapa hapa Elly Media from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. By the way, shout out kwa wananchi kutokea nchini Kenya, Rwanda, Burundi. Mmekuwa mkishow love kwa comment section at first tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata. Na sign out. Boom shaka.